Unajua maanake tukichukua ubingwa hapo Mzize anauzwa bilioni 10 sasa.
Na hizo ni za mama peke yake, bado wadau wengine.
Bado wadau wengine. Alhamdulillah. Mwenyezi Mungu amjalie rais wetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan. Unajua Mama Samia mkimwangalia vizuri, yeye anatekeleza tu. Hana mambo ya mbwembwe, yeye anatekeleza tu. Funga mzigo unakuja. Funga mzigo unakuja. Na uzuri hizi pesa mama ameanza nazo muda mrefu. Muda mrefu kusapoti michezo nchi. Muda mrefu. Fungeni wanangu, mnapata. Kaka yetu Msigwa alifika hatua sasa anatembea na hela. Yaani mama kuonyesha kwamba hataki mbambamba, anatembea na mzigo. Ni 30 30 inakuja. Maana nawaza hapa hiyo bilioni siku Msigwa akija nayo. Sio atakuja kwenye ile shangazi kaja lile tembe gani? Ndugu zangu waandishi, bilioni hela nyingi. Msicheke. 1 billion. Unajua ukipanga hapa na hiyo meza mwisho inafika.
Inatoboa.
Hela nyingi hiyo. Sasa watu matumizi hayo tu nyumbani unatumia shilingi 3,000. Kwa hiyo jamani, tumpeni nafasi kidogo kaka yetu Msigwa hapa kama ana maelekezo yote ya serikali, alafu tuwakaribishe ndugu zetu wa influencer tuendelee na nguvu na hili jambo. Karibu kaka.
Wala usiondoke. Mimi kwa kweli sina mengi.
Nisogee tu kidogo.
Kwenye hatua tuliofika, mabosi wetu na sisi ni Ali na wenzake.
Yeah.
Na yeye amesema ndio mwenyekiti. Kwa hiyo nyinyi ndio tumewaachia majukumu yote.
Sahihi.
Sisi mtakachotuambia mnataka tufanye, serikali na BMT tuko hapa, tutakifanya.
Waandishi mmeelewa hapo eh? Arudie. Hebu rudia kidogo mheshimiwa.
Nachosema kwenye hatua hii mwenyekiti wa semaji yeye ndio ataongoza jahazi. Sisi serikali tuko huku nyuma. Tutakachoambiwa tufanye tutakifanya kwa 100%.
Kuna nini tena Fela? Maana unajua kuna goli la mama laenda kwa wachezaji. You never know, tumechukua ubingwa, goli la mama kwa waandishi. Ipigeni makofi. Msidharau mambo yanaweza katokea. Bwana Msigwa, mchukua hii kape goli hili la mama kwa ajili ya waandishi wote ambao tumeshiriki kwenye CHAN. Tuongezeni juhudi jamani, mama anaona. You never know. Kabilioni kale kanusu yake kakaja kwetu. Bwana, hebu njoo kaka mko Kisugu useme neno, maana unapitia mengi leo. Angalau kidogo uanze wewe. Kaka.
Jamani, kwa sekunde 8 mimi naitwa Akilimali Makame. Heshima yenu viongozi, lakini heshima kwako semaji na mainfluencer wenzangu. Mimi nasimama upande wa waandishi wa habari, lakini nasimama upande wa mashabiki na Watanzania wote, wapenda soka na wasiopenda soka. Kwenye hili swala la CHAN na huu mchezo ambao uko mbele yetu dhidi ya Morocco, tuungane, tuwe wazalendo, tuiwakilishe timu yetu, tuhakikishe kwamba inakwenda mbele. Mimi huwa nakasirika sana nikifika uwanjani nikikuta vibe dogo, mashabiki hawajajaa. Huwa naharibu hapo siku yangu, kwa sababu huwa natamani kuona Mkapa ikijaa. Mkapa Stadium ikijaa huwa ni fahari kwa mashabiki mpaka wachezaji. Sio wachezaji tu wanajisikia vibaya uwanja usipojaa, mpaka baadhi ya mashabiki kama mimi huwa anakasirika sana, kwa nini uwanja hujajaa? Kwa sababu silaha kubwa ya kuwateketeza wapinzani kiwanjani, cha kwanza ni uwanja ukijaa. Tulikuwa na mchezo mgumu wa kufuzu AFCON dhidi ya Guinea. Ule mchezo wale Guinea wanapoingia uwanjani wanaangalia yule Guirassy yule anaangalia anahisi kama yuko Europe. Kumbe hapa ni Afrika Mashariki na ni Tanzania. Kwa namna walivyokuwa wanauangalia ule uwanja wakajua Afrika Mashariki wameungana, lakini ilikuwa ni Tanzania tu. Tulishinda mchezo muhimu. Kwa hiyo nafikiri kuhusu kushinda mimi sina wasiwasi. Wasiwasi ni kwetu sisi mashabiki. Watu wa mikoani wanatutegea sisi watu ambao tuko Dar es Salaam kuja kwenye timu ya taifa.
Timu zetu kubwa hizi zikicheza, mashabiki wanasafiri kutoka mikoa mbalimbali, mikoa yote wanakuja kwenye jambo kubwa. Kwa hiyo na hili ni jambo la kitaifa. Na waomba mashabiki wenzangu wa Tanzania wenzangu ambao wako mikoani, Mbeya, Mwanza, Morogoro, Arusha, Dodoma na kwingineko kote, tusafiri tuje tuiunge mkono timu ya taifa. Hii ndo timu mama. Hii ni timu yetu sote. Ni timu ya Ahmed Ally, ni timu ya Semaji, ALLY Kamwe mwenyekiti wa wasemaji wote, ni timu ya katibu, ni timu ya viongozi wote. Kwa hiyo mimi niwaombe, twendeni tukapambane. Kwanza Morocco tuna kisasi nao, nina hasira na Morocco.
Wasio kalia basi.
Talia semaji mimi bwana. Ungeniruhusu bwana.
Pishe meja.
Basi kwa heshima yako ngoja niondoke.